Kwa hiyo leo tunaendelea kwenye kipengele kingine ambacho tulisema kuna swala la nidhamu. Nidhamu ni kwa maana ya maisha yako wewe binafsi, jinsi unavyojiongoza na kujitawala. Lazima ujue kwamba ni kwa nini watu wengi wanafanikiwa lakini wengine hawafanikiwi. Yawezekana wengine wako nje wanafanikiwa sana, lakini wewe ulioko ndani au watu wengi walioko ndani wameokoka lakini hawafanikiwi sana. Ni nini? Nahitaji kujiuliza. Sio swala la elimu wala jambo lolote walilonalo la tofauti. Kinachotofautisha mtu anayefanikiwa na asiyefanikiwa, kinachotofautisha ni nini? Ni nidhamu. Kwamba nidhamu ni kila kitu kwenye maisha ya mtu. Haijalishi mtu ameokoka au hajaokoka, nidhamu ndio inakufanikisha ufanikiwe au usifanikiwe. Kwa mfano, unakuta kwamba watu ambao wengine yawezekana hawajamjua Mungu uliye naye kama wewe ulivyo, lakini wanafanikiwa sana, ni kwa sababu ya kiwango cha nidhamu. Na wakati mwingine hata namna ya ibada, wana nidhamu kubwa kuliko hata wewe unayemjua Mungu unayemtumikia. Unakuta mwingine, kwa sababu kwenye ibada kuna watu wanaomwabudu Mungu aliye hai na kuna wengine wanaabudu miungu yao wanayoijua. Sasa kote huko kwenye hiyo namna ya ibada, kinachowatofautisha na mpaka afanikiwe kwenye hiyo miungu, manake anaonyesha namna fulani ya nidhamu kali aliyonayo tofauti na mtu mwingine. Yuko tayari kujitoa, yupo tayari kuzingatia masharti, yuko tayari kuheshimu hiyo miungu yake kwa kiwango cha tofauti. Lakini wewe unajiuliza, wewe kwa Mungu unayemjua ambaye anakupa baraka na uzima, ni kiwango gani cha nidhamu unakiachilia kwake? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiulize kwamba kiwango ulichonacho ambacho unakiwakilisha mbele za Mungu wako kitaamua aina ya mafanikio ambayo wewe unatakiwa uyapate. Sio maombi yako wala sio matoleo. Nidhamu inaanza, unajituma kwa kiwango gani? Sio unataka kufanikiwa alafu nakuwa unahitaji kuamka saa 5, saa 4 mpaka ulazimishwe. Nidhamu ni utaratibu au sheria anayojiwekea mtu. Ni utaratibu au sheria anayojiwekea mtu, au anayowekewa katika kufanya jambo. Tunaposema nidhamu, manake ni kwamba hiyo ni kila kitu, ni muhimili wa kila kitu katika mafanikio na maendeleo ya maisha yako. Kwa hiyo ili kufikia kiwango fulani cha mafanikio, lazima uangalie kiwango chako cha nidhamu ulichonacho. Kila kiwango kipya cha maisha unachotamani kinahitaji kiwango kipya cha kujitoa. Utambue kwamba mara nyingi nidhamu humuongoza mtu au kumwekea mipaka ya kufanya na kutokufanya vitu fulani kwa kupenda ama kwa kutokupenda. Kwamba kwa nini ni muhimu kujifunza kwa habari ya nidhamu? Naelewa kabisa kuanzia tupo darasani, tupo shuleni, utakumbuka walimu kitu cha kwanza cha kumwangalia mwanafunzi kama anafaa huwa wanaangalia nini? Nidhamu ya huyo mwanafunzi. Haleluya. Kwa hiyo wanaangalia nidhamu, na ndio maana kwamba kuna nidhamu ya shule. Kwa hiyo ukikosa nidhamu, unaweza kukuta wanafunzi wote ambao wamekosa nidhamu ndio walikuwa wa kwanza kufukuzwa shule. Ni nini? Ni makosa ya kinidhamu. Kwa hiyo nidhamu manake inakusababisha kwamba uwe na mipaka, kwamba hautaweza kufanya unachojisikia kufanya. Nidhamu inakuongoza kwamba hiki fanya ama hiki usifanye. Lakini hiyo nidhamu inakupa wewe mwenyewe kujitathmini kwamba mimi nitafanya hiki alafu hiki sitakifanya. Na ndio maana wakati upo mwanafunzi unasoma, ni kwamba ulilazimishwa kushikishwa adabu kupitia nini? Nidhamu. Lakini wengi wetu hapa unakuta tayari umeshamaliza shule, labda umeanza pengine kujitegemea. Sasa unaangalia shuleni ulikuwa unaishi kwa sababu ya kuogopa fimbo, kwamba unajua kabisa utawajibishwa. Lakini leo hii nini kitakuongoza? Manake kama ni kujitegemea, unajitegemea. Kwa hiyo hakuna mtu tena wa kukuongoza kwamba fanya hiki ama hiki usifanye.
Sasa ndipo ambapo umekuja umuhimu wa kujifunza kuhusiana na nidhamu, kwamba nidhamu binafsi ndiyo itakayokusababisha wewe uamke mapema pasipo kugongewa mlango. Nidhamu binafsi itakusababisha wewe uanze kujituma kufanya kazi, hata kama ni vigumu, hupendi kufanya, lakini utafanya. Kwa sababu nini? Unatamani ufikie malengo kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna msemo fulani ambao unasema kwamba ukifanya mambo marahisi maisha yako yatakuwa magumu, na ukifanya mambo magumu maisha yako yatakuwa rahisi. Nanielewa vizuri? Fanya mambo magumu ili maisha yawe rahisi, lakini ukifanya mambo marahisi maisha yako yanakuwa magumu. Wote ambao tumepata tutasoma kwa pamoja. Neno linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Tunaona kwamba maono ndiyo pekee yanasababisha mtu aweze kuwa na ujasiri wa kujizuia. Yaani unajizuia yale mambo mazuri ambayo unatamani, kwa sababu yawezekana akili yako inatamani kabisa mambo fulani, mwili wako unatamani mambo ya aina fulani. Kwa hiyo kitakacho kusababisha wewe ujizuie na ujikane ni kitu kimoja tu kinachoitwa nidhamu. Manake ni kwamba mtu ambaye anasema kwamba pasipo maono watu wanaacha kujizuia, kama kijana lazima uwe na maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kijana lazima utengeneze maono. Tumejifunza hapa kwamba kuna maono na malengo. Kwa hiyo kabla hujaweka malengo yako kama kijana, lazima uanze na maono. Wewe una picha gani ya miaka kadhaa ijayo? Unajiona wapi miaka 5 ijayo? Unatengeneza picha ambayo hiyo picha ambayo unajiweka ni wewe, mimi fulani najiona niko mahali fulani, miaka 5 naivuta hapa leo, naanza kujiona mimi nina nyumba nzuri, naanza kujiona mimi nina ofisi nzuri, najiona mimi nimeajiri na wafanyakazi, sio tena kibarua. Unatakiwa utengeneze picha fulani ya namna ambavyo unatamani ujione, unaumba wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Manake sio kwamba unaambiwa, mambo ya kuambiwa yalishaisha. Umesoma, umefikia uliposoma, sasa unataka hatima yako iweje? Kwa hiyo kama unatamani ufike kuwa mtu wa aina fulani, tengeneza leo hiyo picha. Anza kujiona wewe ni kiongozi mkubwa mahali fulani. Hiyo picha ndiyo ambayo inaitwa maono. Maono ni picha ambayo unaiona kupitia katika ubadai wako. Leo unaiona kwamba ubadai wangu utakuwa wa aina hii. Hayo ndio inaitwa maono. Lakini katika maono hayo, manake ili yawe maono ni kwamba lazima uione picha ya ubadai wako, halafu uwe tayari kuipambania ama kuilinda. Kwa hiyo kama una picha na umejiwekea mwenyewe na unaipenda uifikie na uko tayari kuipigania, kuipambania na kuilinda, hayo sasa ndiyo yanaitwa maono. Sio tu unasema natamani niwe mtu fulani, lakini huna mpango wote wa namna gani unapambania kufikia kwenye yale maono. Hayo, hiyo itakuwa ni story. Kwa sababu haina mikakati. Sasa kuipambania manake lazima utaweka mikakati fulani mizuri ya jinsi gani utafanikisha kwa gharama zote. Mathayo 11:29, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ukiwa na nidhamu, maana yake hata kwa Mungu utakubali kutembea katika nidhamu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia kwamba kwenye huo mstari kwamba Bwana Yesu anasema njoni mnaolemewa na mizigo. Alafu akaendelea akasema mjifunze kwangu maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Lakini akasema jitieni nira yangu. Akasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa ili eneo usipojifunza kwa haraka haraka, ukitazama kwa haraka, maana yake unaweza kaangalia kwamba amesema kwamba njoni mpate kupumzika, si ndivyo? Lakini Yesu anapokuwa amekuokoa, Kitu cha kwanza anakupumzisha, anakuondoa kunako mateso na maangamizo na kunako vifungo. Kwa hiyo anakupumzisha. Haleluya. Sasa akishakupumzisha, anasema baada ya kupumzishwa kuna kitu fulani cha kufanya. Anasema kwamba ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Lakini upande wa pili ni kwamba hata huku ni kwamba na yeye Yesu anao mzigo fulani wa kukutwisha. Anasema lakini nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa maana yake ni nini? Ni kwamba kuna wengi alipokuwa hajaokoka alikuwa akitumikishwa na mambo mbalimbali. Edha mengine alikuwa ni ya kichawi, ya kiganga na kadhalika. Alikuwa akitumikishwa. Lakini baada ya kuokoka ni kwamba Bwana Yesu anakuondolea hiyo mizigo na hiyo vifungo. Haleluya. Sasa baada ya kufunguliwa hapo, kinachofuata ni kwamba unawekewa na wewe kibarua cha kufanya. Unapewa kibarua cha kufanya. Sema napewa kibarua cha kufanya. Kwa hiyo hiyo nafasi ambayo umepewa, manake anasema kwamba nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Manake nira ni kile kitu kinachomshikamanisha shingo yule ng'ombe ili aweze kuvuta nini? Kuvuta jembe aendelee kulima. Lakini utofauti wake ni kwamba Bwana Yesu amekutoa kwenye vifungo, lakini huku akikuleta anakuleta ili ufanye kazi ambayo itakupa raha nafsini. Sema raha nafsini mwangu. Na ndio maana anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa maana nyingine anasema kwamba nira ni laini na mzigo ni mwepesi, manake yale maono ulionayo na ule utumishi na nafasi anayekupa, manake huo mzigo ni mwepesi, lakini utakupa manufaa kwako, utakusababisha wewe uone amani katika kutumika kwenye nafasi ulioitiwa kama kijana. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba kumtumikia Mungu lazima kunahitaji nidhamu kubwa. Lakini pia unapomtumikia Mungu ni rahisi sana kuliko kumtumikia Ibilisi. Bwana Yesu atusaidie. Lazima uelewe kwamba unamtumikia Mungu ni rahisi sana, kwa sababu wale ambao wanatumikishwa na Ibilisi mambo anayoyatumikia ni magumu kuliko wewe utaratibu unaoelekezwa ndani ya kiibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unahitaji kujua nidhamu ambayo inakupa kushinda na kumiliki vinavyotamanika ni ile ambayo inatakiwa uipigie mahesabu wewe, kwamba manake lazima utengeneze maono ili uweze kujilinda na hayo maono uweze kuyafikia. Sasa taangalia faida za nidhamu. Jambo la kwanza, inakuwezesha kujitawala na kujiongoza bila kusukumwa. Lakini faida ya pili ya nidhamu ni kwamba nidhamu itakufanya uheshimike. Kwa nini inakufanya uheshimike? Kwa sababu kila mtu ambaye anafanya jambo la kinidhamu lazima anasababisha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo lote la kinidhamu linaongeza thamani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo mtu ambaye ana thamani lazima aheshimike. Popote alipo lazima heshima itakuwa sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, faida ya nidhamu ni kwamba nidhamu itakufanya kuwa na adabu kwa Mungu, kwa watu na pia katika mazingira uliopo. Namba tatu, nidhamu itakufanya kutimiza malengo yako. Faida mojawapo, nidhamu itakufanya utimize malengo yako kwa wepesi. Kwa nini inakusaidia kutimiza malengo? Kwa sababu unapotakiwa utekeleze wajibu wako hakutakuwa na raha, lazima tu kuna maumivu. Sasa yale maumivu ukiyakubali kwa akili yako, ukijua kule mbele na kule ng'ambo unakoelekea kuna mambo mazuri, manake ni wewe mwenyewe utajiamsha asubuhi na mapema. Wewe mwenyewe utajiongoza kutekeleza wajibu wako. Hakuna mtu ambaye utasubiri akusimamie, kwa sababu maisha na baadaye ni wa kwako mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo kwenye maisha yako hakuna anayehusika kukuandalia hatima yako. Ni wewe unaamua kwamba mimi natamani nifikie kiwango fulani. Na ndio maana amesema kwamba kiwango chako cha kujitoa ndicho kitaonyesha ni kiwango gani cha mafanikio unaendelea utakayotegemea kuyapata. Eneo la pili ni kwamba Baada ya kujua hizo faida, lazima tunaenda kuangalia nidhamu, sifa za mtu mwenye nidhamu. Sifa ya kwanza ya mtu mwenye nidhamu, cha kwanza, ana uwezo wa kujisimamia hata kama mambo ni magumu, huwa hajihurumii. Ana uwezo wa kujisimamia hata kama mambo ni magumu, hajihurumii. La pili, hafanyi au hufanya majukumu bila kuangalia nani anamwangalia. Manake hategemei watu au mazingira ama matukio, na hategemei vitu, mazingira ama matukio. Tatu, ni mtu mwenye utaratibu, hafanyi mambo ovyo ovyo. Na mtu wa namna hii hapendi kuishi kwa mazoea.